Klabu ya Young Africans imemtangaza Abdulhamidi Moalin, assistant coach Ahmed Moalin ambaye ameshawahi kuitumikia klabu hiyo na kusema kwamba karibu tena nyumbani Ahmed Moalin. Tukirudi tusilaumiane. Licha ya hivyo, wakatoa taarifa kwa umma Machi 6, 2023 mwaka 2026. Uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club leo tarehe 23 mwezi wa 3 2026 umekutana makao makuu ya klabu Jangwani jijini Dar es Salaam na kufanya kikao cha tathmini ya timu yetu Men's Senior Team baada ya kumalizika kwa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu msimu huu. Kikao kilianza kwa uongozi kupokea ripoti ya kikosi chetu kutoka kwa benchi la ufundi chini ya kocha mkuu Pedro Soares Gonçalves, ambapo ripoti hiyo ilionyesha baadhi ya takwimu nzuri za timu katika mzunguko wa kwanza. Mpaka sasa Young Africans Sports Club tumecheza michezo 16, tukishinda michezo 11, sare 5 na hatujafungwa mchezo wowote ule. Vile vile Young Africans Sports Club ndiyo timu iliyofunga magoli mengi zaidi kwenye ligi kuu mpaka sasa, magoli 32, huku tukiwa na rekodi nzuri pia ya kuruhusu magoli machache kuliko timu nyingine, magoli matatu tu. Hata hivyo, baada ya kupitia kwa kina ripoti hiyo ya benchi la ufundi, uongozi umebaini changamoto kadhaa zilizosumbua timu katika mzunguko wa kwanza wa ligi. Moja, ratiba ndani ya siku 21, kikosi chetu kimecheza michezo 7 mfululizo, michezo 6 ya ligi kuu na mchezo mmoja wa kombe la shirikisho la CRDB. Ratiba hii pia ilijumuisha na safari ya umbali wa kilomita 4462 kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine kwa ajili ya mechi za ugenini. Uongozi unaamini safari hizi na ratiba kubana kulipunguza ufanisi wa wachezaji kutokana na uchovu uliopatikana. 2. Majeraha. Mpaka sasa timu yetu ina wachezaji 8 muhimu ambao wamepata majeraha tofauti tofauti yaliyowapelekea kukosa michezo: Khomein Abubakar, Clement Mzize, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Shadrack Boka, Edmund John, Prince Dube na Laurindo Maria Dep. Wachezaji watatu kwenye orodha hii wamepata majeraha yatakayowaweka nje mpaka mwisho wa msimu. Aidha, licha ya changamoto hizo, uongozi umegundua uwepo wa changamoto ya kiufundi inayoifanya timu icheze aina tofauti ya uchezaji, style of player, na ile ambayo imezoeleka na kuendana na wachezaji walio ndani ya kikosi. Changamoto hii ya kiufundi imekuwa sababu ya kuifanya timu kupata wakati mgumu kupata matokeo mazuri na kucheza vizuri pia kwenye baadhi ya michezo ya ligi kuu. Hivyo katika kuitatua changamoto hii, uongozi wa Young Africans Sports Club umefikia uamuzi wa kumwongezea kwenye benchi la ufundi kocha Abdi Hamidi Moalin kama kocha msaidizi wa kocha Pedro Gonçalves. Kocha Moalin amewahi kuhudumu katika klabu yetu kama mkurugenzi wa ufundi na kocha msaidizi katika vipindi tofauti chini ya kocha Sead Ramovic na Miloud Hamdi na kupata mafanikio makubwa ya kushinda kombe la ligi kuu 2024-2025, kombe la shirikisho la CRDB 2025 na kombe la Muungano 2025. Uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club unamkaribisha kocha Moalin na kumtakia kila la heri kwenye majukumu yake mapya kwa kushirikiana na makocha wengine ndani ya kikosi chetu. Mwisho, uongozi wa Young Africans. Mwisho, uongozi wa klabu ya Young Africans unapenda kuwaahidi wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu kuwa timu yetu itarudi mzunguko wa pili ikiwa imara na nguvu kubwa kuelekea kutimiza malengo yetu kwa msimu 2025-2026 kwa kushinda ubingwa wa ligi kuu ya NBC na kombe la shirikisho la CRDB. Daima mbele, nyuma mwiko. Ni taarifa kwa umma iliyotolewa na klabu ya Young Africans. Na hii ni Malkia wa Soka, endelea kutufuatilia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Queen Liz, mpaka wakati mwingine, kwa heri na uwe na wakati mwema.